Ushuhuda na shukrani. Karibuni, nitaomba wote kwa pamoja tupite mbele. Karibu kwenye ushuhuda na shukrani. Tunasindikizwa kwa wimbo namna hiyo. Karibu. Amen. Jamani, hamuoni kwamba amependeza hapa jamani? Tusiwe na wivu basi. Amen. Safi sana. Mr. and Mrs. Samson Sanga, karibuni. Safi namna hii inapendeza, mke na mume. Karibu. Karibu mseme neno jamani, au na wazazi wote kwa pamoja. Safi namna hii, jina la Bwana libarikiwe kabisa sana sana. Safi. Basi mimi kwa wakati huu nitaomba nianze kwanza na shukrani aliyeshika mtoto ili asisimame sana, tumalize alafu tuanze na familia hii ya Sanga. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi napenda kuwashukuru kanisa lote, kumshukuru mtumishi wa Mungu. Mimi mbele zako Baba, maana nilikusumbua sana, nililia sana mbele zako, nikahitaji msaada kutoka kwako, lakini Mungu uliye naye amenikumbuka, amenipa zawadi.
Amen.
Nahitaji. Namshukuru sana Mungu, sina cha kusema mbele za Mungu, zaidi namrudishia tu utukufu. Hata wale ambao bado wana shida kama hiyo, wasikate tamaa, Mungu atawakumbuka kwa wakati wake. Mungu wa nyakati.
Amen.
Usilazimishe kama Mungu bado hajataka. Mungu atakupa tu, usijali, wewe endelea kumlilia, atakukumbuka.
Amen.
Amen. Amen.
Asante, ubarikiwe sana. Amen. Amen. Weka tu hapo. Ubarikiwe sana. Barikiwa sana Stella. Ngoja nizungumze kidogo kwa Stella. Unasemaje rafiki yangu mzuri? Stella ni binti mmoja aliyenisumbua hadi usiku. Kwanza alikuwa anaumwa tumbo. Yaani tumbo lilikuwa likimuuma, alikuwa ana uwezo wa kumkamata hata mamake akamng'ata, kwa nini ulinizaa? Huyo hapa. Tumbo tu lilikuwa likimuuma, linauma, unajua kuuma. Lakini namshukuru Mungu alipochukua hatua ya kuweka imani sasa kwa Mungu. Ujue Kapele ni mbali. Kule Kapele kuna watu ambao tuliwaombea. Kuna watu ambao tuliwaombea kule Kapele, Mungu aliwafungua. Wakamwambia, Bwana, hii changamoto wewe inayokusumbua tukupeleke kwenye madhabahu moja hivi, Bwana atakutana na wewe. Kweli akachukua hatua. Wakati mwingine, wakati kule kwenye familia yao, nazungumzia baba mkwe, mama mkwe, mpaka yule kijana wa kiume ambaye ndiye alikuwa ni mtoto wa mchungaji kama sikosei yule, wakamwambia mwanamke wa namna gani unaishi naye kwenye ndoa azai miaka 3 sasa hivi. Sasa ni binti mdogo. Basi mwisho wake yule huyu binti akamhamasisha mume wake, twende twende huko wanakoombea wengine. Kaja hapa, mwanaume akakaa naye hapa, mwanaume akaamua kuzira, akasema mbona changamoto ni ile ile, hamna kinacho tumbo linauma vile vile, hakuna mabadiliko, hakuna nini. Basi Stella akasema, wewe mwanaume wewe, kama unaenda wewe rudi nyumbani, na mimi nitakaa hapa mpaka kifanye nini, kieleweke, sitakata tamaa. Stella aliamua kukaa hapa kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, na tumbo liliendelea kumuuma, sio kama liliacha. Tukaenda naye milimani, tukafunga naye, tukaomba naye, kila tulichojaribu kuelekeza alifanya Stella huyu.
Basi mwisho wake Stella yuko hapa kule, wakamwambia wewe utaachwa kwa sababu haiwezekaniki wewe umekaa huko, mwanaume ameondoka, unaombewa peke yako. Stella alijitia moyo, aliendelea. Mwisho wake nafikiri Mungu alipopata kibali, mimi nikamwambia wewe nenda sasa. Nilienda kule, nashangaa alikaa kama miezi miwili hivi, akanipa taarifa akasema, mchungaji, baba mchungaji. Nikamwambia naam mwanangu. Akasema baba, nimeenda kupima, nimeambiwa ni mjamzito. Ni miaka imepita jamani, ni miaka imepita. Kila mmoja na bahati yake. Kama nilivyosema jamani, endeleeni kuwa wavumilivu. Hata yeye huyu binti nilimwambia twende kwa waganga, aliweka mgomo. Twende kwa mganga wa kienyeji, mgomo. Alisimama tu. Hivyo niseme tu, yani niwatie moyo hata wale ambao wako hapa, nafikiri watie moyo kwamba Mungu yupo. Mungu yuko hai. Atakupa pia na wewe. Endelea kuwa mvumilivu tu, lakini weka imani kwake. Mungu akubariki sana. Asante Stella. Sasa katoto kaleta hapo kabebi. Sasa nafikiri ni vizuri tukusalimia. Anaitwa nani jina lake? Anaitwa Nathan. Wewe mtumishi wa Bwana Nathan. Nathan nabii mdogo ni wa kiume. Nathani. Nathan mtumishi wa Bwana. Mama mchungaji, njoo mshike Nathani hapa. Mshike Nathani. Ananitaka Nathani. Unataka mic? Anataka wewe mhubiri huyu. Wewe mama ameenda milimani wewe. Jamani, tusimame. Simama watumishi wa Mungu, tuwasumbue kidogo. Naomba tumpokee Nathan madhabahuni. Jamani, inua mikono yako basi tuombe kwa ajili ya rafiki yetu Nathan. Tuombe kwa ajili ya Nathan. Cha msingi tunachokifanya tunampokea Nathan kwa sababu nafikiri mama yake amefikiri kule kwamba lazima tupeleke, turudishe shukrani kwenye ile madhabahu na tumpeleke pia mtoto apate kubarikiwa. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya Nathan na lakini tumpokee Nathan na tumbariki Nathan ili akulie wokovu, akulie ile neema ya Kristo. Tuombe kwa ajili ya Nathan kila mtu. Maiki yangu na Nathan. Baba, tunampokea Nathan kwa mikono yetu yote miwili katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya Nathan. Mungu wetu, pokea sifa, heshima. Asiwepo mtu awaye yoyote akawazuia. Bwana Yesu, na umlee mtoto katika njia impasayo, naye imeandikwa hataiacha katika umri wa uzee wake. Bwana Yesu, hawa wazazi watambue kusudi la huyu mtoto, na sisi mtoto tumemwombea na kumpokea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tumekubariki na sana. Pokea baraka za kimbingu, pokea baraka za madhabahuni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana.
Amen. Basi kwa wakati huu nitaomba mseme neno familia hii ya Sanga. Karibuni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nimesimama mbele yenu pamoja na familia yangu, nimeongozana na babangu mzazi pamoja na mama mzazi pamoja na babangu mdogo, na kushoto kwangu ni mke wangu.
Asante Yesu.
Asante. Nimesimama tena mbele yenu kulishukuru kanisa. Ninawashukuru watu wote mliosimama kuomba kwa ajili yangu, yaani kuomba ili mimi kuweza kufanikisha kuweza kufunga harusi. Ninawashukuru sana. Mungu awabariki. Haikuwa rahisi mimi kuweza kukamilisha lile jambo, ila ni kwa maombi yenu. Yaani nawashukuru sana sana sana. Baba, ninashukuru. Asante sana mzee. Nashukuru baba.
Amen.
Asante kwa maombi yako.
Amen. Amen.
Mama mchungaji, pia bado ninasogea mbele zako. Ninasema asante. Mungu akubariki sana.
Nashukuru haukuniacha. Nashukuru sana mama. Nashukuru sana. Asante. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kipekee namshukuru Mungu wa mbinguni. Pia namshukuru Mungu kwa kupitia watumishi wake. Nashukuru sana baba.
Amen.
Nashukuru mama. Nashukuru kanisa kwa ujumla. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mrembo wa Sanga.
Nawapenda. Ninashukuru sana, Mungu awabariki. Samsoni na Masa mliendelea kuwaombea. Mbarikiwe sana katika huduma zote. Sina lugha nyingine ya kuzungumza, bali ninawashukuru mpaka tulipofika mahali hapa ni kwa nguvu zenu. Mungu akubariki sana mchungaji.
Amina mama Sanga.
Asante sana, Mungu awabariki. Mama mchungaji, ninakushukuru sana. Uliendelea kutoa elimu juu ya hawa vijana. Mungu akubariki sana. Nawapenda. Amen.
Asante sana wapendwa wa Mungu. Mimi ndio Baba Samu mwenyewe. Mchungaji, nashukuru sana kwa mambo yako yote uliyoyafanya kuhusu familia yangu hii. Umenipa mtoto wa kike ambao sasa hivi nimekuwa na mapacha, mtoto wa kiume na wa kike. Namshukuru Mungu huko juu mbinguni aendelee na maisha yao hawa watoto. Mama mchungaji, natoa shukurani sana kubwa sana kwa kumlea Samu pamoja na mama yangu huyu. Mimi namaliza nikisema asante. Mungu awabariki kanisa lote kwa mipango ya Samu mlioifanya migumu na miepesi. Asante sana.
Baba mdogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika familia ya Sanga tungependa kushukuru waumini wote kwa kumlea huyu mtoto wetu. Mmemlea mpaka amefikia kipindi hicho. Na tunapenda baba mchungaji, tunashukuru sana kwa hilo, kwa mafundisho uliyomfundisha huyu mtoto wetu mpaka amefikia mahali hapo. Tunashukuru sana. Mungu akubariki. Hatuna cha kuwalipa kwa ujumla, Mungu ndiye atakayewalipa. Tunashukuru sana.
Kazuri sana. Nielezee historia kidogo ya Masa. Kuna kijana mmoja tulikuwa tunamwombea hapa, alirukwa akili, kawa chizi. Nani anampata? Alikuwa anaitwa Steve. Yule Steve akamleta binti moja anaitwa Neema. Yule Neema akafanikiwa kumshuhudia huyu Masa kwamba twende kanisani kwetu kaone mbilinge mbilinge. Basi Masa akafika kwenye hii madhabahu. Masa alipofika hapo madhabahuni, tuliendelea kusali, tuliendelea kuabudu na kumwabudu Mungu, si ndio? Siku moja huyu Masa alikuja ofisini kwangu, kaniambia, mchungaji, mimi nimeota ndoto. Kaambia, mwanangu, njoo nayo. Akasema, ndoto hiyo baba, nimeota mimi nafungishwa harusi, na mwenye kunifungisha harusi ni wewe mwenyewe, na kuna kijana mmoja mzuri sana, lakini yule kijana sijafahamu ni yupi. Haleluya. Nikamwambia, mwanangu, piga magoti bila kuchelewa, takufungisha mwenyewe wewe. Na mkamate huyo kijana katika ulimwengu wa roho, na mkamate huyo kijana katika ulimwengu wa roho, nataka uonekane katika ulimwengu wa mwili sasa. Piga makofi kwa Yesu. Mabinti zangu mlioko hapa, endeleeni kuwa wavumilivu.